Mheshimiwa Spika, nataka nikwambie kwa mwaka wakulima wa nchi hii wanachangia bilioni 25, lakini miche ile haipandwi popote. Miche ile haipandwi popote. Tumechukua hatua, tumebadilisha mfumo. Sasa hivi fedha zile zitakusanywa kwenye one account, tutatangaza tenda, tutaingia makubaliano na TFC, miche itapandwa na itaonekana na mkulima, kwa sababu hizi zilikuwa ni shughuli za watu wanagawana viongozi mikoani. Kakoso anafahamu, watu wanaotoka Katavi wanafahamu kilichotokea baada ya maamuzi haya. Tunabadilisha mfumo wa ugharamiaji kwenye tumbaku. Mheshimiwa Spika, mkulima wa tumbaku anaenda kukopa yeye na AMCOS yake at interest of 7% USD, hawezi kupata faida, atapata hasara tu. Tumeamua, tumebadilisha mfumo. Kwanza, procurement ya input yote tunaagiza kutoka kwa producers, hatutatumia watu wakati. La pili, tumesema kwamba tunatumia LC model, kwamba supplier anapeleka pembejeo, tunamlipa baada ya siku 360 baada ya mnada, mkulima anapata bila riba. Na tumevizuia vyama vyote vya ushirika kwenda kukopa katika mabenki wanaozalisha tumbaku kwa dola na kwa riba, kwa sababu mbolea tutapeleka, dawa tutapeleka, supplier atapewa LC. Baada ya siku 360 mnunuzi mtoa huduma atapata fedha yake, na tumekubaliana na taasisi za fedha hili tunalifanya.